Naitwa Beyeza, natoka Kipepeo Media. Swali langu umesema kwamba Gwajima yupo karibu na rais, ni mneki, angefata utaratibu. Kwa hiyo umesema kwamba kila alichokisema hakufata utaratibu. Labda nyinyi na hizo taasisi ambazo umejitambulisha pale mwanzo, si mkuu wa taasisi, mkuu wa taasisi, labda nyinyi, labda tuseme labda nyinyi ndio mmefuata utaratibu. Labda viongozi wanasemaje kuhusu watu ambao wanatekwa na labda au labda upelelezi au na watu wangapi washafikishwa mahakamani, kwa sababu umesema kwamba hawajaanza leo, walianza kutekwa si Ulimboka na Gwajima kwenye press yake alitaja watu karibu 80. Kuna ile tukio la mbunge alipigwa risasi kule Dodoma. Labda kwenye kadhia kama hiyo, labda uchunguzi labda wamefikia wapi labda?
Muulize Wambura. Mimi sio Wambura huyu, mimi mchungaji Hananja. Kwa hiyo kuna ndio hiyo kukosa kufuata utaratibu. Unafuata utaratibu kwa mamlaka ambazo zinaweza kutoa majibu sahihi. Sasa mimi hapa ukiniuliza mimi si Wambura, mimi yupo Camillus Wambura. Hao ndio wanafanya uchunguzi, watoe maelezo yao, ndio wakwenda kuulizwa. Wewe si mwandishi? Nenda kamuulize Wambura. Kama una namba yake nitakupa, lakini mimi hapa siwezi kutoa maelezo hayo. Mimi ni mchungaji Hananja. Kazi yangu wakati mwingine kama nitapata nafasi ya kumuona kiongozi wa nchi kuuliza hiki kinachoendelea, nini kimetokea, kama nitapata nafasi. Kama nitapata nafasi kumuona Camillus Wambura nitamuuliza nini kinachoendelea, lakini kutoa taarifa kwamba uchunguzi umeisha wapi, mimi sio taasisi ya uchunguzi. Hapa ndio tunapokosea Watanzania hapa. Hapa ndio tunapokosea wakati mwingine hata waandishi. Nenda kamuulize mwenye mamlaka yake. Alafu ungekuja hapa utoe taarifa, nilimfuata Camillus Wambura hakunipa jibu, hapo tungeona sasa kuna matatizo. Nafasi. Lakini ukiniuliza mimi sio mtu wa uchunguzi, sipeleki mtu mahakamani. Mimi ninachosema ni kutunza amani katika mazingira yote. Changamoto sio kwamba haipo, sio kwamba watu hawatekwi. Tuna ile approach ikoje? Tusitengeneze jazba na mihemuko na hasira tu, hatufiki. Huwezi kumaliza tatizo kwa tatizo. Hekima ni kumaliza tatizo bila kuzalisha tatizo lingine, ndio hekima.
Sasa swali moja mawili ya mwisho.
Okay. Mchungaji, mimi naitwa Amili, natokea Gilbon TV. Sasa swali ambalo maybe wa Tanzania wanaweza kawa wanajiuliza kwamba kama wewe mwenyewe ulivyokiri kwamba kweli hapo ila sio sehemu sahihi ya kuizungumzia. Watu wanajiuliza kwa nini mchungaji leo amekuja kujibu, amekuja kuzungumzia haya mambo ya Gwajima na asingejitokeza wakati ule kabla bado Gwajima hajajitokeza na kukemea labda matatizo haya. Watu wanajiuliza kwa nini leo amekuwa anajibu hoja hizi na sio hivyo. Lakini swali jingine hapa ni kwamba kama hivyo kufungiwa makanisa ulivyozungumzia, umesema ni sawa akifungiwa, lakini tunaambiwa kuna makanisa 2000 ambayo ni yako chini ya ile The Glory of Christ. Sasa vipi kuhusu hawa waumini sasa ambao wenyewe imani yao wameiweka pale na wanataka kwenda kufanya unadhani ni sahihi kwamba kuwatelekeza hawa waumini ambao maybe wanafika labda zaidi ya 40,000 au 50,000 kwa sababu ya kosa la mchungaji wao yeye ametoa yale mahubiri kama yale kanisani?
Kama ulisikiliza, nianze swali la pili. Kama ulisikiliza vizuri, hakusajiliwa mchungaji. Hiyo ndio mnapokosea hapo. Imesajiliwa nini? Kanisa. Kanisa ndio itakiwa lifuate masharti hayo, sio mchungaji. Mchungaji atakufa, kanisa litabaki. Mchungaji atapita, kanisa litabaki. Atazeeka, kanisa litabaki.
Kwa hiyo pale hakusajiliwa mtu, lililosajiliwa kanisa ndio linalofungiwa. Tumeelewana? Hawa kama wanaoshughulika na mambo ya daladala asajiliwi dereva. Anasajiliwa kwenye Sumatra huko daladala. Ikikamatwa afungwe mnyororo dereva, haijalipa nini kodi, inafungwa lile gari ujue wakati mwingine, au ile mwenye taasisi yake aliyosajili. Kwa hiyo hapa ndio watu waelewe, lililosajiliwa ni kanisa. Sasa utamfungaje mtu huyu? Tunafunga hapa, usiingie basi. Shule watoto wamefanya fujo, wamechoma moto, inafungwa shule. Hawafungwi wale wanafunzi, kuna vurugu, funga shule watu wasije tena. Hapa ndo kwenye akili ndogo wakati mwingine akufikiri ujue kwamba lililosajiliwa ni kanisa. Lakini jambo la pili, kwa nini nimekuja kusema taharuki? Taharuki inayotokea hii sio nzuri, na mimi kama kiongozi lazima niseme hii taharuki hii sio safi.
Mimi sikatai Gwajima kusema, sikatai kwamba watu wanatekwa, nasikia.
Lakini approach hii inayoleta taharuki hii kila wakati, hii ndio hatari. Na mimi kama Mtanzania sirukatazi kusema nina maoni yangu, lakini sisemi kwamba serikali ndio inateka, sisemi kwamba Gwajima ndio ameteka. Natoa maoni yangu kwamba bado tutunze amani yetu kwenye changamoto hii, tutunze amani yetu. Tunazungumza kwa namna gani? Kweli nimekosea, lakini unasema na mimi kwa lugha gani? Unanidhalilisha, unanizomea kwa lugha ipi? Hata unaposema kemea, sio kila wakati wa kukemea bwana. Watoto wako sio kila wakati unawakemea, utawaharibu. Sisi tumelelewa kwa ukali ukali, mwalimu mkali, kila mtu mkali, yani kila mtu mkali. Hata
Yako umemtaja Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kama mwanamke, lakini katika watu au wataalamu wa mambo wanasema kwamba urais hautakiwi ku categorize katika kipande cha jenda. Urais ni taasisi. Je, kwa maoni yako unavyoona, kwa sababu labda rais ni mwanamke, labda anapokuwa kwenye competition na jenda nyingine, kwa sababu umemention kwamba ni mwanamke, anapokuwa kwenye competition na
Mwanaume, unahisi labda huruma zaidi aweze kupewa yeye kwa sababu ni mwanamke ndio anagombea? Lakini swali la mwisho kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, unaongoza waumini, lakini ndani ya waumini kuna watu ambao wana uchama ndani yake. Huoni kwamba kuna umuhimu wa watu wengine kwenye imani zao katika vyama vyao ambao wanaviamini wanapaswa kusikilizwa, kwa sababu wanasema sauti ya wengi pia inabidi isikilizwe? Ukizingatia kuna juzi hapa palikuwa na mambo mengi sana mitandaoni, kuna comment ambazo zilikuwa zinatembea mara kwa mara. Unahisi hawa watu ni watu wa aina gani? Labda kuna wanashawishiwa au kwa nafasi yao ambao wao kama wa